Alright guys, it's another day, another time. This is Prime Hour TV, Prime Hour Show. I'm your host Wasonga Matthew. And one thing I like with the 2027 politics is that many youths are coming out to seek elective position. Vijana wameamua ile story ya kwamba vijana ndio viongozi wa kesho, wameamua hiyo kesho ikuwe leo. Na ndani ya studio leo niko na MCA aspirant Ongata Rongai Ward Charles Owino.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana kiongozi.
Now, before tuendelee na mazungumzo, if you are watching this na hiyo button ya subscribe iko tu hapo chini, si ufinye tu hiyo button, you just subscribe, alafu hii mambo itakuwa bora zaidi, itakuwa mwecheche, itakuwa ni kitu yenye inatujenga kimaisha sana kama Wakenya, au sio? Now, kiongozi, karibu sana kwa studio zetu, this Prime Hour TV.
Yes. Yes. Asante.
Wewe nimekuona kwa mtandao, utaongea na nguvu kidogo eh?
Asante. Yeah.
Unajua viongozi lazima uongee ni kama watu, watu ndio wajue, ah, kumbe huyu jamaa ni kiongozi, si ni kweli?
Tuongee na nguvu kidogo. Eh, washa.
Now, wewe ni timu Sifuna,
Eh, mimi ni timu Sifuna.
Wewe ni watu wa Linda Wananchi.
Sisi tuko Linda Wananchi.
Sasa hapa kwa Linda Wananchi mnalinda aje wananchi?
Eh, umejua wananchi, huwezi linda ground kama hujalinda wananchi. Ni wananchi ndio wako kwa ground.
Sasa difference ya Linda Mwananchi na Linda Ground ni?
Umejua yule mtu analinda ardhi na sisi tunalinda watu. So kati ya ardhi na mtu unatangulia na nini? Si ulinde watu wenye wale wananchi wenye wako kwa hiyo ardhi.
Na wakusikiza ground?
Wale wa kusikiza ground pia wako sawa. Juu wale watu wanasikiza ni nini watu wanataka.
So wale wenye wanalinda ground na wenye wanasikiza ground kuna tofauti.
Eh, kuna tofauti. Juu hao wanasikiza au wanataka kusikiza ni nini, Watu wanasema nini?
Watu wanasema nini?
Na wale wanalinda ground.
Yes.
Eh, wale ya grounds ni kama ardhi.
Talking of Linda Mwananchi, in most cases, most rallies za Linda Wananchi, tuliona Kitengela, tuliona wakiwa Western, tumeona everywhere there is an element of violence.
Yes. Kweli.
Okay? The recent one ikiwa ni pale Kisii, Keumbu.
Kisii.
There is an element of violence in every rally of the Linda Wananchi. From Kitengela tuliona what happened in Kitengela here in Kajiado.
True.
Wakiwa pale Western tuliona chenye ilifanyika. Wakiwa sijui was it Narok? The same thing.
Hiyo disruption.
Yes. Wakiwa Kisumu kidogo.
Kila mahali wanaenda.
Why? Wewe kama mwanalinda wananchi, shida yenu kama watu walinda wananchi ni nini? Kwa nini mnapenda vita?
Oh, ile kitu yenye mimi naweza sema mimi kama mwanalinda mwananchi, kitu ya kwanza sisi hatuna fujo. Sisi tunaendanga pale na ukiangalia sana sana mahali group ya Linda Wananchi wanaenda ni watu wa amani, wanaenda pale kujipanga na kila rally ya Linda Wananchi mahali wanaenda lazima crowd itokelezee. Na mi kivyangu nikiulizwa ni kama inaleta tetemeko kwa serikali, ndio unaona pia wao wenye wako pale ile group ingine inajipanga kuhakikisha Kuattack.
Kuattack.
Kuhakikisha that any Linda Wananchi rally haimalizwi kwa amani. So hiyo ndio kile kitu yenye mimi naona kulingana na
So hii vita yenye tunaonanga kwa Linda Wananchi, wewe huoni ni wao wenyewe ndio wana create?
Hapana, ukisikia mara mingi hata saa zingine unasikia kama Sifuna anasema tafadhali mwambie leo hii mkutano hataharibu. So unaona saa zingine, yani mara mingi hii vita inaanzanga na watu wenye wamekuja, si wale timu Linda Wananchi wenyewe. Ni watu wenye wameletwa kukuja kuharibu mkutano ya Linda Wananchi, si Linda Wananchi wenyewe wanaanza hii maneno.
We ni kijana Na apart from we ni kijana, we ni aspirant na vile vile pale penye unafanyia kazi we pia ni kiongozi pale na huko wale colleagues wako ni vijana sana sana kwenye sekta ya transport, Boda boda guys, the tuk-tuk guys, Mara mingi watu kama hao ndio wana associate sana na goonism na kuvuruga mkutano in most cases, not all cases, but in most cases.
Eh, kweli. Eh, wenye vijana Yes. tuk-tuk, the taxi. Eh, true.
Wewe kama kiongozi wao ambao wanakusikiza, what is your message to them?
Oh, ile kitu naambia vijana, kitu ya kwanza vijana wasikubali Kutumika na wanasiasa. Venye umesema watu wa transport, ikuwe ni makanga, madereva wa taxi, pikipiki, tuktuk.
Kwa sababu wewe uko kwa transport sector.
Mimi niko hapo. So mimi hujaribu kuambia madereva wangu that wasikubali kutumika na wanasiasa vibaya. Hiyo maneno nafurahia saa zingine kuna example yenye huwa nawapea. Mwanasiasa atakuchukua leo aende awakomboe, hiyo goons zimpeleke mahali, kwa mfano watu wakufe. After watu wamekufa, mtu alikufa.
Kama huko Keumbu kuna mtu mmoja
Alafu sasa mimi nauliza vijana, wakati yule mwanasiasa atakuja kugundua that hii kitu inaenda kuleak kwa serikali, that yeye ndiye alikuwa amekomboa goons, wakaenda pale. Wakigundua ni wewe ndio unaenda kutoa hiyo information, mara ya mwisho tena wewe ndiye atakumaliza.
Wewe ndiye anakukujia.
Wewe ndiye atakukujia sasa, ndio ile information isifanye nini?
Isileak.
Isileak. So mimi naambianga vijana wasikubali kutumika na wanasiasa vibaya. Wasikubali hiyo mambo ya kupewa kitu kidogo kwenda kuvuruga mkutano za amani, ati unapewa kitu kidogo unaenda kupiga watu, unaenda kuvuruga mkutano ya siasa. So I normally advise the youth that wakae mbali na vitendo kama hizo.
Wewe kwa mkutano zako umewahi experience goonism?
Mimi kuna mkutano moja nilienda, hata nilishtuka sana. Nimeenda mkutano, ilikuwa matanga.
Wapi?
Nilienda matanga hapa chini kwa kina Pere.
Oh, hapa kwa Mzee Pere.
Hapa Rongai tu. Within Rongai kwa Mzee Pere. Mimi hata that was my first time kuona kumbe hii siasa, hii goonism, kumbe ni kitu real. Nilifika huko nikapata the opponents of the sitting MP and the team,
Aspirant. Timu ingine.
Timu ingine. Kulikuwa na fujo pale, huyu anarusha yake, huyu anarusha yake, mpaka hata wenye wamekuja matanga wenyewe watu wameingiza wasiwasi.
No, nilikuwa nakuuliza hiyo story ya huko kwa matanga nilisikia. Wewe kwa mkutano zako umeenda kuomba kura kama aspirant. Umekutana na goon?
Ni bahati mzuri mimi hata nashukuru Mungu that mkutano zangu mahali naomba siasa, sitaki kudanganya. Mimi ninaziona zikiendelea kwingine, lakini kwangu ni kama kuna heshima. Hakuna mkutano yangu yoyote yenye vijana wamevuruga.
Yako unaifanya aje tofauti na wengine kuavoid swala la goons?
Ile
Kwa sababu it is becoming a very serious concern to every Kenyan, sana sana vijana. Apart from tuliona pale Keumbu kuna jamaa alipoteza maisha. Vile vile hapa Nairobi kwenye mkutano wa PS Fikirini kuna kijana pia alipoteza maisha. Hawa ni vijana. Okay? Wewe, what are you doing different from other politicians?
Ile kitu yenye mimi-
Ndio mkutano zako zinakwanga na amani.
Ile kitu yenye nafanya, kitu ya kwanza, hii goons venye naona, kitu ya kwanza ni kitu yenye, kitu ya kwanza as a politician na we kijana mdogo kama mimi mwenye nataka kuona mbele, kitu ya kwanza mimi mwenyewe sitaki mtu anaitwa goons kwa campaign team yangu. So wakati wewe mwenyewe huna hao watu, it's most likely uone wamekuja kwako juu wewe mwenyewe wanajua hahusiki, lakini wakati washajua Owino ako kwa ile line ya magoons, Owino anakuwa na magoons kadhaa. So unaona watakuja, ile goons itakuja kupimana nguvu na goons yako, na hapo ndio mkutano wanafanya nini? Wanaanza kuharibu mkutano.
So wewe kwako hakuna goons?
So mimi kwangu hakuna goons. Na hiyo mambo ya goonism, kitu ya kwanza mimi ningeulizwa personally, mimi siungi mkono na sitaki mahali kwa kampeni zangu damu itamwagika. Wacha nikuje niuze sera zangu, mi niende. Yule mwingine akuje pia auze yake, aende.
Auze zake, Wewe mwenyewe uamue kama
Lakini hii maneno ati sasa wewe umesikia mimi niko hapa leo, kwa mfano mimi niko hii area ya Rongai Tumaini, wewe umesikia Owino ako pale. Kama mimi niko Tumaini, Rongai ni kubwa, sio uende Kandisi. Kesho mimi nikienda Kandisi, wewe ukuje Tumaini.
Leisa.
Yeah, wewe ukuje Leisa ama ukuje Tumaini mahali nilikuwa. So kila mtu aombe mahali, na mimi naambia ma aspirant wengine wa Rongai, kwa mfano mimi si niko kwa transport, hata hapo ndani mahali mimi ni chairman, ukitaka kuomba kura kuja Kuja omba kura.
Kuja uombe.
Wanakujanga mpaka naita madereva wangu nawaambia, huyu ni aspirant mwenzetu anaomba kiti ya MCA wapi?
Hapa.
Ongata Rongai. Mimi pia nikienda kwingine hivyo ndio venye na expect, na nafikiria hiyo inanichangia sana nikuwe na amani kwa timu yangu, that mimi hakuna mwanasiasa, hakuna fellow candidates mwenye niko naye na vita.
Ukuwe na amani kwa timu yako.
Yeah.
Fair enough. Tukidwell sana kwa ward yetu ya Rongai. Rongai iko na opportunity na bado hiyo opportunity watu wengi wana feel ni kwamba hiyo opportunity haijakuwa explored fully. Okay? Ukiona barabara zetu, sewage system, town, unaona bado tunaona mambo haiendi vizuri.
Yeah.
Ile kitu nataka kuambia.
Wewe kama MCA, Shida iko wapi?
Yes. Ile kitu yenye iko, kitu ya kwanza, tulichagua the sitting MCA. Mimi nilifikiria tukichagua kijana, kijana ni mtu mwenye bado anataka uongozi kesho na kesho kutwa. So ni mtu mwenye anafaa kufanyia wananchi kazi. Lakini yule mtu mwenye tulichagua, MCA Ongata Rongai, ni mtu mwenye alikuja akalala. Venye aliingia pale, usingizi ikamshika. Hakuna kitu yenye amedeliver. Number one, nataka nikuambie hivi. Tuko na mambo mengi zenye watu wa Rongai wamekosa. Kwa mfano, mimi nimekaa Rongai zaidi ya miaka 17. Na Rongai ndio kulikuwa mahali pa amani. Wewe unajua hii Rongai vizuri.
Yeah.
Rongai hadi wizi, mimi nikiendesha pikipiki ningeweza kufika Rongai saa 10. Na nafika kwa nyumba saa 10, nikipata geti imefungwa, na lock pikipiki, nawacha kwa geti. Naingia kwa nyumba kulala, kesho asubuhi naamka, naoga, nachukua pikipiki yangu kwa geti. Saa hii venye tunaongea na wewe hivi, Mr. Otieno, unalala na pikipiki ndani ya nyumba uko hapo juu ya kitanda, lakini bado hauko safe.
na bado
Mpaka mlango umeweka nini?
Umeweka kifuli.
Umeweka kifuli mpaka kwa mlango. Sababu ni hii, vijana wetu wamekosa ajira. Hakuna mtu si mwizi. 90% ya watu ni wezi, na hii inachangiwa na kukosa ajira. Wakati mtu anakosa kitu kwa tumbo, hata mtu mwenye si mwizi, watoto wanamlilia hapa amekosa kitu. Akitoka nje apate mtu umebeba simu yako vibaya, nayo.
ataenda Yeah.
Na si ati huyu mtu ni mkora, si ati huyu mtu anataka wizi.
Yes.
Anataka kujihusisha na wizi, ni tumbo inakosekana. So number one, ile kitu ninapigania, the youth empowerment. Hii youth empowerment hapa Ongata Rongai, vijana wetu wamekosa vitu za kufanya. Na ndio unaona mimi napigania sana Youth empowerment.
youth empowerment. Now, talking of youth empowerment.
Yes.
Saa hizi, Ongata Rongai ward, kama sijakosea, niko na wale watu aspirants wameshajitangaza. I think wamepita 50.
Yes.
Karibu 70.
Wako wengi wanaendelea.
Wanaelekea 100.
Kitambo tufike ni kama tutakuwa
na wengine hawajatokelezea. And trust me, all of them watakuwa na youth empowerment kama ajenda yao. Hivyo hivyo imekuwa hata na wale wenye wamekuwa wakiuliza kura ama wenye waliuliza. We kama Charles, why should we trust you kama vijana na watu wa Ongata Rongai? Why should we believe eti ukisema youth empowerment utaifanya? Utaifanya aje tofauti na venye wengine wanafikiria to make it more real? Kwa sababu hii story ya youth empowerment tumeisikiza miaka nenda miaka rudi. Oh, nitajenga barabara, oh, youth empowerment, oh, women empowerment. How do you make it more realistic? Ili hata ukikuja kuniomba kura na unielezee venye utaifanya, nitajua yenyewe hapa inawezekana.
Yeah. Well, asante sana venye umeuliza that ni nini yenye nitafanya tofauti na wale maaspirant wengine. Hii youth empowerment, kila mtu atakuja na youth empowerment. Safari mzuri ni ile yenye imeanzishwa.
Okay.
Wewe sema nitafanya na hujaanzisha.
Okay.
Mimi venye naongea na wewe hivi, mimi niko na vijana zaidi ya 100 wenye siku ya leo wataweza kufika kwa nyumba, kwa familia yao, na sukari ama na unga kupitia kwa ile usaidizi yenye mimi nimempea.
Okay.
Number one.
Already ushaanza?
Nishaanza.
Okay, unafanya nini?
Mimi kitu ya kwanza, mimi naamuka asubuhi, naenda site. Mahali nyumba zinajengwa, mamijengo. Napata foreman pale, naongea na foreman, namwambia kawaida ya Kenya yetu, namwambia wewe nitapangana na wewe hata kama ni kitu kidogo, lakini nitafutie vijana, nitakupea kama ni kitu kidogo sukari, tafutia vijana wangu 10 kazi hapa. Ukitafutia vijana 10 kazi kwa site moja, wanalipwa shilingi 600 600 kila siku. Kwa wiki ako na shilingi yake 6 times 6. Si ako na pesa? Kuanzia Monday.
So leo, kwa sababu leo ni Thursday. Kama kuna kijana anakusikiza saa hii, na labda hana kazi, hajui Monday ataanzia wapi, akutafute.
Nitafute. Yule kijana mwenye hana kazi, anitafute.
Okay.
Niko na mambo mengi, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, niko na sacco.
Atakupata aje?
Mimi ukinitafuta unakuja Masai Lodge, kwa ofisi ya Triple M Sacco, mimi ni chairman pale, utanipata kule. Ya pili, namba yangu ya simu, sijui kama utaniruhusu nipeane namba yangu ya simu.
Sema tu, sema.
Namba yangu ya simu ni 0769657795.
Okay.
Narudia tena, 0769657795.
Naitwa Charles.
Yes.
Yeah.
So kama kuna kijana yoyote wa Ongata Rongai mwenye ana kazi na anataka kazi, akutafute between kesho na Sunday, upangana na yeye.
Umesema kitu mzuri, mwenye ana kazi Anataka kazi.
na anatafuta kazi.
Unajua mimi wale watu wenye staki hawa vijana wetu, mimi nasaidianga yule mtu mwenye anataka kazi. Juu mimi sikupeleki kukaa kwa ofisi, mimi sikupeleki kukaa starehe, mimi nakupeleka kazi yenye wewe unataka Ufanye kazi.
Ufanye kazi.
Na kitu ya kwanza ndio ufanye kazi, lazima wewe mwenyewe ukuwe umejitokea, umeamua nataka kazi. Mimi nitakupeleka mjengo. Kuna vijana wenye sahii nimewajengea vibanda, wanapiga viatu rangi. Ana kiatu moja akiosha anapata 50 bob. Akiosha watu 10 kwa siku.
Hao vijana wenye umewajengea vibanda wa kiasi, unaweza sema wako maeneo gani?
Ukienda
Without even mentioning necessarily names, But areas.
Names.
Kama area gani umeweka?
Area ya Masai Lodge. Area ya Masai Lodge hapo stage, Ukikuja na karibu Tosha petrol station, kuna kijana anashona hapo kiatu.
Kama hapa nifanya hii.
Huyo nimemwekea hapo nini, anashona kiatu, anapiga hapo rangi.
Umemwekea hapo.
Ukienda ule area ya, ukienda na Masai Lodge, area ya Saiga, kuna kijana hapo anashona viatu, nimemweka hapo. Ukienda Maana niko na kijana, Kandisi niko na kijana. Ukirudi kwa tuktuks sasa kwa
Na kwa nini umeacha hii area ya Tumaini ama bado hujafika hapo?
Nazunguka.
Okay, unazunguka hivi.
Nazunguka hivi nikuje mpaka Tumaini. Nitahakikisha kila mtu, kila area angalau nimepanga vijana kabla ya 2027.
Umesikia?
Na bado nasema hivi, kando na hizo kazi, niko na sacco ya tuktuk, nimeajiri vijana zaidi ya 50 madrivers.
Wale madriver.
Wale wanaendesha gari, stage Managers wanaendesha tuktuk hapo.
Wanaendesha tuktuk.
Unaweza amuka ukuje kwangu pale, tuelewane na wewe, then tutakufundisha tuktuk, uende driving school, uchukue leseni na uendeshe tuktuk.
Driving school mtu akienda,
Yes.
unamlipia ama atajilipia kakitu ama mnakosea?
Ile kitu yenye mimi nafanya ni hivi, lazima niweke maneno wazi. Number one, unataka kuenda driving school, ukikuja stage kwanza, kitu ya kwanza wakati uko training, juu tunakutrain pale kwa uwanja, una license, tunakupea kazi ya stage management. Wakati na manage stage, wa kupanga makastoma, kuandika magari, kubebea customer mzigo, kuhakikisha kazi inafanywa kwa njia ya utaratibu pale.
Stage management ni wale wa kupanga
Wakati unafanya hiyo kazi, mimi nitakuwa nakupea pesa kidogo. Ile pesa yenye nakupea utaweza kukula nusu na nusu nalipa nayo driving school. So mimi kazi yangu kama chairman pale ni kufuatilia, nihakikishe shule huyu kijana hii pesa yenye nampea kuna yenye anakula, je, kuna yenye anapeleka kwa shule? So ni mimi na driving school na huyu pia kuhakikisha anapeleka kitu kidogo.
na huyu, So tuseme hiyo unampea kidogo ni kama commitment.
Nampea kama commitment ya jicommit.
Ya
Yeah. So nikipata kama mwezi moja, license inatoka na 21 days. Within one month atakuwa amepata license ya driving ya shule na nampea tuktuk pale, anaanza kazi. Yeah.
Wow, nice. I think tunaelekea vizuri na from what you can see, it is time. The main purpose ya Prime Hour ni kwamba wale viongozi ambao tunaleta hapa 2027 tunaenda kwa uchaguzi. What we do is that we help you, our viewers and listeners, ya kwamba you make a very good choice when it comes to election. Tusipige kura kwa sababu umepewa 200 nini, tusikize maoni ya kila kiongozi. Na hapa wale kila kiongozi mwenye anataka kuficha kwa hii program, you are free, just contact us, we'll give you your airtime, tutaongea, utaongea na watu ili tusaidiane na wananchi waweze kufanya ile uamuzi wa busara. Umesema that is on youth empowerment.
That's on youth empowerment. Haya, the next ile mambo ingine yenye nimeona Rongai imebaki bure. Mimi I can assure you for the last 4 years hizi barabara zetu za ndani mimi sijaona zimeguzwa. Wacha murram. Ile tinga kuleta ile tinga ilime barabara pande moja na ilime pande moja.
Grader.
Grader.
Ichape hii na
ichape hii, ichape hii na irudi na katikati kama imemaliza. Mimi nakwambia hiyo ni kitu tulisahau. Mimi tinga ya kulima barabara naionanga parking Lesa kama imepakiwa. Tangu tuchague hii serikali yenye iko, hizi barabara zetu huwezi pita, kiongozi. Hizi barabara huwezi pita. So hizi barabara zetu, hawa watu wetu wa bodaboda hawaitishi mtu kazi. Wanataka tu watengenezewe barabara waweze kupita, wafikishe customer nyumbani na watumie pesa kidogo kumaintain hizi mabaiskeli zao. Juu wakati barabara ni mbaya, number one, unapata barabara kuna madhe, unajua kuna watu wenye hawezi tembea.
Kuna hao mashosho wetu wakikalia pikipiki, yeye anashuka kwa mlango. Unataka kumfikisha. Barabara yenyewe ni Ni mashimo.
Ni mashimo.
So huyu mtu hata kupanda pikipiki ni shida. Juu anajiuliza pale kwangu. Let's go, kwa mfano wacha nikupe barabara kama Helena Road. Wewe umebeba mtu anataka kupanda hiyo mlima ya Helena Road. Wewe umebeba shosho hapo nyuma, wewe dereva wa pikipiki. Unaanza kuomba Mungu wako kwanza. Utaweza panda ile barabara? Utapita ile barabara ya Helena Road? So kitu ya kwanza, tengenezea vijana wetu barabara zikuwe sawa. Si lazima utengenezee barabara juu ya watu wenye wako na gari. Si ni kweli?
Eh.
Ukitengeneza barabara, hata kama madhe hana gari anapandanga pikipiki, atafikishwa wapi? Nyumbani.
Na by the way, barabara opens up opportunities. For those who doesn't know, nilikuwa nasikia watu wakisema, "Oh, hatukuli barabara." Guys, barabara open up opportunities. Hakunanga kitu inafunguanga opportunity kama barabara.
Kweli kabisa.
Utapata mtu unaweka tu kibanda yako hapo because where there is road there is people, and where there is people there is money. Utafanya nini kwa story ya barabara?
Mimi nasema nikichaguliwa kama
Na ujue MCA hana ile pesa imetengewa kama CDF.
Yeah. Ile kitu yenye mimi nitafanya kwa mabarabara zetu, mimi nakuambia pesa za mabarabara ziko kutoka kwa county. Allocation ya pesa za barabara zinafanywa.
Na za Rongai zinaenda.
So ile kitu yenye iko, hata mimi najiuliza kama wewe, tunakuja tunafanya public participation, tunaambiwa hii barabara itamwagwa lami, hii barabara imetengewa pesa fulani, dakika ya mwisho hata hiyo pesa hatuoni. Na tunakuja tunaitwa mpaka tunakaa tunafanya public participation, barabara tunaambiwa pesa imefanya nini, imetoka na italimwa. Hizi pesa mahali zinakujanga zinapotelea hapa katikati, sisi hatujui. Mimi nikichaguliwa kama MCA Rongai, hizi barabara zetu nitakuwa nahakikisha after each and every 3 months barabara zetu zimelimwa. Kama ni watu wamejenga karibu na barabara.
Kwa nini msiweke lami?
Umejua ile kitu yenye iko lami, venye unaelewa lami.
Kwa sababu murram hata ukiweka unaweza tengeneza, mvua ikuje iende. Kwa nini msiweke lami?
Unajua Ile kitu yenye iko
Lami na zingine muweke cabros. Kama hii barabara ya Sironik Road.
Road.
Kwa nini isiwekwe hata cabros?
Mimi hata naweza taka sana nikichaguliwa kama ile kitu ya kwanza yenye nataka nikuambie na nilikuwa nimesahau kukuambia. Mimi nikipewa kiti ya MCA, naomba wananchi pia venye watafikiria mimi naweza fanya kazi wanipee hiyo kiti, wafikirie mpaka gavana akuwe mtu mwenye naweza enda kwake, tukae chini, tuelewane, mtu wa maendeleo.
Wewe kuna mtu mwenye unaona mnaweza elewana na yeye?
Mimi ile
Ama utafanya kazi na mwenye umepewa?
Ile kitu yenye mimi ningetaka kuambia watu, ile ukweli yenye iko, mimi ile kitu yenye niliona hii Rongai, kuna gavana mmoja alikuwa hapa Kajiado, anaitwa Dr. David Nkedianye. Huyo jamaa yani angekuwa anaitisha gavana saa hii, ningeambia watu waamuke asubuhi wapee Nkedianye gavana. Huyo jamaa Anaenda Senate.
Anaenda Senate. Sasa wale wenye wanataka gavana, hujaona mtu?
Hao watu wenye wanaenda wanataka gavana, Nawasikiza, kila mtu anakuja, lakini sijaona kenye mtu amefanya.
Ama bado unawasikiza?
Kato anataka gavana, Seki anataka gavana, Moshisha anataka gavana, Mositet anataka gavana, lakini kwa hao watu Haya, Tobiko yule mama, Koresa anataka, lakini yule mtu mwenye mimi naweza sema mwenye nimeona kazi yake, hawa wengine bua acha tusikize, na venye nawasikiza wananchi pia wa Kajiado wasikize.
Mositet anataka. Peres Tobiko anataka. Koresa anataka.
Juu mimi nikichaguliwa, sitaki nichaguliwe na yule mtu hatutasaidiana. Ndio nikienda kwake nimwambie hii barabara ya Fatima, Fatima naona inawekwa lami, hii barabara ya Fifth Avenue tuweke lami itokee pale.
Fatima inawekwa lami na hiyo iko national government, si ndio?
Nimesikia kazi Fatima imepeanwa kwa national government.
Nani amepigania sana?
Ngogoyo, nimeona Ngogoyo ameipigania.
Ni Ngogoyo ama ni Kamotho?
Unajua sasa hapa hapa wote ni serikali.
Ama wote ni
Wacha tuseme Ngogoyo ni Bora tumepata barabara.
Bora tumepata barabara, si ndio? Well said.
Wanasema ni Kamotho, wanasema ni Ngogoyo, lakini kitu kubwa ni sisi wananchi Tumepata barabara.
Cha muhimu ni barabara.
Imeletwa na Kamotho sawa, imeletwa na Ngogoyo sawa. Kitu muhimu ni nini?
Barabara.
Tumepata barabara. So ile kitu barabara ni mimi nitashughulikia, nitazitengeneza, lakini zaidi ya yote watu waangalie nani wananipea mwenye nitafanya kazi na yeye Kama gavana ni mtu nitaenda tukae na yeye chini tuelewane.
kama gavana.
Ni sawa.
Lakini pia inafaa utaambia hapo, maybe huko mbeleni utaambia wananchi, mimi naona mkinipea huyu, mkinipea hii yetu kidogo na mnipee huyu, hii kazi tutanyorosha pamoja, si ndio? Kwa sababu hii ni teamwork.
Kweli kabisa.
Unajua kama coach huwezi kuwa na striker mkali na defenders sio ni football.
Na defenders Si ndio?
Si lazima upange team.
Lazima upange team.
Sasa wewe pia utapanga hao watu wa Rongai na team, si ndio?
Nitapanga hao watu wa Rongai, bado nasikiza hao magavana, najaribu kuwasikiza nione ni nani mwenye tutaweza fanya kazi.
Na wananchi, mimi yangu ni kuwaleta hapa uwasikize, alafu wewe uamue. Because of time, your parting shot, ile message yako kubwa, Kwa watu wa Ongata Rongai?
Watu wa Ongata Rongai, kitu ya kwanza, Rongai nafurahia sana that Rongai kabila zote za Kenya ziko hapa Rongai. Rongai ni Cosmopolitan that all the tribes wanapatikana hapa.
Cosmopolitan. Hadi wa Burundi na wa Rwanda.
Hata wa Burundi na wa Rwanda. Kila mtu wako hapa Rongai. So kitu ya kwanza, number one, tuache ukabila, tuache kuangalia huyu mtu ni kabila fulani, huyu mtu ni kabila fulani. Tuangalie ni nani anaweza sukuma Rongai mbele. Number two, tuachane na mambo ya age. Hiyo mambo ati mzee ndiye anaweza ongoza, nani alisema?
Hakuna.
Sasa tumesema sisi vijana tunataka uongozi na wamama wamekubali, wameishi wakipea wazee uongozi, wacha sasa wapeane uongozi kwa vijana. Na sisi vijana tumesema tunataka uongozi na wazee pia ndio wanasumbua kidogo, hawataki kukubali, lakini naona wazee wengi pia Wameanza kukubali, wacha vijana wafanye nini?
Wamekubali. Waongoze.
Waongoze. So number two, tuangalie, tusiangalie mtu ni mzee ama mtu ni kijana. Tuangalie mtu anaweza kuwa kijana lakini akili yenye ako nayo ni ya uongozi, si ndio?
Ni ya mzee.
Haya, namba tatu, ile kitu nataka kuongelelea, mambo ya mtu anapeana nini, mambo ya pesa yenye tumeona saa hii kwa siasa mingi inaendelea, hiyo mambo ya ati mtu anakuja anakuambia ati shika hii ndio unichague. Hiyo maneno watu waachane nayo. Na mimi naweza sema kwa njia nyingine hiyo ndio inafikisha hata saa nyingine Kenya mahali imefika. Mtu anatoka anaenda anabeba loan. Akishabeba loan anakuja na anawapea kidogo kidogo. Kesho mkimweka kwa kiti Anarudisha loan yake.
Anarudisha loan.
Wewe unatarajia mtu afanye maendeleo huku bank naye inakata ile pesa yote yenye alifanya nini, yenye alikuwa amekopa akiwasaidia. So kwa ufupi tu mambo ya pesa hiyo kupeana kitu kidogo kidogo ndio uchague mtu, watu waachane nazo na watu wachague viongozi.
We ni one term ama two term?
Mimi niko one term.
That is it, guys. Thank you so much for watching this program. I was your host, Wasonga Matthew. Now, I was privileged to host a youthful aspirant on Ongata Rongai Ward MCA 2027, Charles Owino. All the best.